Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya soka Tanzania. Kufuatia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Pyramid, mchezo uliochezwa kule Cairo nchini Misri, ambapo Pyramid alipoteza kwa bao 1-0 kutoka kwa wageni Mamelodi Sundowns. Kufuatia mchezo wa kwanza uliopigwa kule Afrika Kusini baada ya kumalizika kwa draw ya bila kufungana kwa maana ya 0-0, hivyo Pyramid waliondoka na alama moja. Mayele akusafiri kwa sababu za kukosa visa ya kusafiria katika nchi hiyo, na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba sawa, ulikataa kunipa visa ukiamini utatupiga, subutu, pointi moja muhimu, tukutane sasa Cairo. Ni maneno aliyoyaandika Mayele baada ya kutamatika kwa mchezo huo uliopigwa kule Afrika Kusini. Baada ya marudiano ya mchezo huo uliochezwa jana huko Misri, ambapo Pyramid walikubali kichapo cha bao 1-0 kwa wageni ambao ni Mamelodi, ambao walitembea pale na kupiga mpira mwingi kwa dakika 90, walimiliki kila kitu na hivyo Mayele kushindwa kutamba tena katika mchezo huo. Mchezaji wa Mamelodi Sundowns Mokoena yeye aliandika kwa kusema "you were saying", akimalizia na emoji za kucheka kwamba Mayele aliongea na kumkejeli, lakini pia hakuamini kilichotokea katika uwanja wao wa nyumbani pale Misri Cairo. Nini mtazamo wako juu ya kile alichokiandika Mayele? Je, tusio tunaandika maneno, maneno yanaumba jamani, tusio tunaandika hivyo, maneno yanaweza kugeuka muda wowote. Ndicho kilichotokea katika mchezo wa marudiano uliopigwa pale Cairo, ambapo Pyramid alipokea kichapo cha mabao 1-0 kutoka kwa Mamelodi Sundowns. Nini maoni yako? Asante na bye bye.